Umeshawahi kutengeneza picha kichwani mwako Faisal Salum Abdallah Fei Toto katika timu moja na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama? Bwana, hiyo unafikiri itakuwa ni combination ya aina gani? Sasa nikujulishe ni kwamba kule Azam Complex, kule Chamazi, matajiri kutoka huko kwa maana ya Azam FC wanatengeneza bomu kubwa, na hapa sio mara ya kwanza kuja mbele yenu na kuambia juu ya projekti ya Azam FC kwa kile ambacho wanakihitaji kukifanya. Azam FC na malengo yao katika msimu wa mwaka 2025 2026 kwa Azam. Yes, lengo mama la Azam FC, kitu cha kwanza ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, NBC Premier League. Hii ni priority yao nambari moja. Ikumbukwe Azam tangu imepanda daraja wamebeba ubingwa mara moja tu, hivyo wanataka kubeba ubingwa mwingine, maana mafanikio yao makubwa mengine katika ligi ni kumaliza katika nafasi ya pili, ikiwemo misimu miwili nyuma, kwa maana ya msimu mwaka 2023 2024 walimaliza katika nafasi ya pili. Hili ndio lengo mama. Lengo la pili ni kufika group stage. Group stage ya michuano ya kimataifa, group stage ya CAF, maana wanashiriki CAF CC kwa maana ya CAF Confederation. Kwa hiyo hili linabakia kuwa lengo la pili. Yes, kwa hiyo haya mambo mawili ndiyo malengo makubwa zaidi ambayo Azam wako nayo. Ikitokea vitu vingine, kwa mfano ubingwa wa kombe la CRDB, ubingwa wa ngao ya jamii na michuano mingine ambayo watashiriki, hiyo inakuwa ni kitu cha ziada, lakini target yao kubwa ni vitu hivi viwili, na kimsingi timu ikitengenezwa vizuri na kuweza kumeet hizi target, maana yake kikosi hicho kitakuwa pia na uwezo hata kufanya vizuri katika mashindano mengine ambayo anashiriki. Sasa katika kuiendea hii project ndo alianza na technical staff, kwa maana ya kumleta kocha ambaye wanaamini anaweza kuishi ndani ya hii project. Hapo ndipo ambapo alimleta Jean Florent Ibenge. Lakini dhumuni hasa la session hii ni kwenda kuangalia nyota ambao tayari wameshaingia ndani ya Azam na wale ambao deal zao muda wowote zinaweza zikatangazwa na wale ambao wanahusishwa mpaka sasa hivi. Kuna nyota wengi ambao wanakwenda kuiunda Azam FC. Azam FC msimu ujao ni serious business, wanahitaji kufanya vizuri katika michuano yote ambayo wanashiriki, lakini kubwa zaidi malengo yao ni haya mawili. Sasa kwa Ibenge ni kocha ambaye tayari amesha prove maeneo mbalimbali, yani kila alikoenda ameprove kwa kubeba vikombe tangu alipotoka China na kuja Afrika kwa mara ya kwanza anafundisha Vita Club mwaka 2014 mpaka 2021 alifanya vizuri kwa kubeba vikombe, lakini baadaye akaenda RS Berkane akabeba ubingwa wa CAF, na kama haitoshi akaenda Al Hilal akabeba domestic cups na amefanya vizuri kwenye michuano ya msimu uliopita wa kombe la ligi ya mabingwa Afrika kwa kufika robo fainali. Sasa Jean Florent Ibenge mpaka sasa hivi na Azamu yake wanaendelea kushusha vyuma. Hapa tunakwenda kuangalia deals ambazo zimeshakamilika so far. Deals ambazo zimekamilika ni ya Aishi Manula. Aishi Manula hii tayari kwa maana ni rasmi kwa sababu ameshatambulishwa na urasmi. Narudia tena, nimekuwa nikisisitiza kwamba urasmi wa stori ya mchezaji kwenda katika timu moja au kusajiliwa katika timu fulani ni pale mchezaji anapotambulishwa. Hiyo ndio professional way ya kusema official au rasmi. Kwa hiyo Aishi Manula huyu ni rasmi tayari ameshasajiliwa na Azam na wenyewe wamemtambulisha. Rasmi wa pili ni Lameck Lawi. Lameck Lawi kutoka Coastal Union na mwenyewe pia ameshatambulishwa. Rasmi wa tatu ni Himid Mao. Himid Mao Mkami, huyu naye ni rasmi kwa sababu tayari ameshatambulishwa. Rasmi wa nne ni Muhsin Malima. Yes, Muhsin Malima huyu na mwenyewe pia ameshatambulishwa. Kwa hiyo hizi ndio deal rasmi kwa Azam so far tunapozungumza. Lakini deals ambazo zinahusishwa ndani ya Azam, ya kwanza ni Jefte Kitambala Bola, huyo anatokea Manyema, DR Congo. Dili ya pili ambayo inahusishwa ni ya Yasir Muzzamir, huyu anatokea Sudan, kikosi cha Al Hilali ya kule Sudan. Lakini watatu ambaye anahusishwa ni Clatous Chama, huyu anatokea Yanga. Na dili ya nne ambayo inahusishwa ni ya Aime Tendeng kutoka Hilali. Hizi ni deals ambazo Azam wanahusishwa nazo, lakini bado zipo nyingine ambazo bado hazijafikia kwenye kiwango cha kuja kuziweka kama wanahusishwa nazo. Kwa hiyo haya ndio mazingira ambayo yapo mpaka sasa hivi kwa upande wa Azam. Sasa basi, tukiachana na hii, tukaenda kuiangalia Azam wenyewe sasa, kwa maana ya quality ambazo wako nazo na hizi ambazo zinakwenda kujumuishwa. Miongoni mwa stori kubwa mbili ambazo tunakwenda, tatu ambazo tunakwenda kuziangalia ni katika nyota ambao wamesajiliwa, ambao wanahusishwa. Tunakwenda kuangalia hawa nyota watatu. Nyota wa kwanza ambaye tunakwenda kumwangalia ni Yasir Muzzamir. Yasir Muzzamir huyu ni kiungo wa ushambuliaji winga kwa lugha nyepesi, ambaye anatokea pembeni wa Al Hilali, na inaelezwa kwamba Azam tayari wameshamwaga wino, inaelezwa hivyo, lakini sio rasmi. Hivyo Yasir Muzzamir ni nyota ambaye Jean Florent Ibenge katika kikosi cha Hilali. Ikumbukwe Ibenge aina yake ya mpira ambao anaenjoy zaidi na huwa unamsaidia kupata matokeo ni mpira wa kumwachia mpinzani. Yeye ni defensive minded, yani ni kocha ambaye ataweka timu yake nyuma kwa maana ya kujihami, alafu atakushambulia kwenye counter attack. Counter attack ndo miongoni mwa basics kubwa za Jean Florent Ibenge. Sasa tulimuona akiwa hivyo na Hilali alikuwa akicheza mpira wa hivyo, na hata hapa mara kadhaa alipokuja alifanya kitu cha namna hiyo, kwa maana kupata ushindi. Hata mchezo mwisho dhidi ya Young Africans alifunga goli la minajiri hiyo kwa maana ya counter attack. Na Yasir Muzzamir katika mipango yake amekuwa akimtumia zaidi. Ikumbukwe hata katika msimu ambao Young Africans walicheza fainali ya kombe la shirikisho msimu 2022-23, katika hatua za awali preliminary huku walitolewa na Hilali, na Yasir Muzzamir ndiye ambaye alitengeneza goli ambalo lilifungwa na Mohamed Abdurrahman, yule mshambuliaji wao. Hii mechi ya kwanza ambayo ilichezwa kule Sudan, kama tutakumbuka vizuri, Yasir Muzzamir aliwekewa mali katika nyuma ya mgongo wa Joyce Lomalisa, akakimbia, baadaye akaipiga vipas akamalizia Mohamed Abdurrahman. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akimtumainia sana hata katika kampeni ya msimu huu, kwa maana ya hii Hilali ambayo tumeishuhudia ikifika mpaka hatua ya robo finali. Katika group stage walikutana na Young Africans. Yasir Muzzamir alichukua mpira mmoja kwa kasi kubwa kwelikweli na wakaenda kupata bao. Lakini kama haitoshi, mechi nyingine, of course zipo mechi nyingine za group stage ambayo Yasir Muzzamir amefanya aina hiyo ya attempt. So huyu ni mchezaji ambaye anampenda sana Jean Florent Ibenge katika mpango wake wa kucheza mipira ya counter attack, na tayari ameshamjumuisha na tayari anahusishwa naye katika kikosi cha Azam FC. Lakini nyota mwingine ni Clatous Chota Chama. Clatous Chama. Chama ni nyota ambaye Jean Florent Ibenge pia amekuwa akimuhusudu, anamkubali sana kutokana na skills ambayo yuko nayo. Na kitu kikubwa ambacho anakihitaji kwa Chama ni mchezaji ambaye ana creativity level ya hali ya juu, ubunifu katika eneo la mwisho, mchezaji ambaye atakupa pasi nzuri katika eneo la mwisho, ni mchezaji ambaye anaweza kuguarantee pia kufunga goli katika eneo la mwisho. Brain yake, ability yake ndiyo ambayo Jean Florent Ibenge anaihitaji katika kikosi cha Azam kwa ajili ya kuwalisha wale washambuliaji ambao watakuwa katika kikosi cha Azam FC. Ikumbukwe miongoni mwa nyota ambao tangu ameingia ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na Simba amekuwa na kiwango kikubwa kwelikweli ni Clatous Chota Chama, na wapo ambao wameenda mbali zaidi wakiamini kwamba huyu ndio nyota bora pengine wa kigeni kuwahi kutokea. Wapo wanaoamini hivyo, lakini Clatous Chota Chama ni project ambayo inahitajika ndani ya Azam Complex na sio mara ya kwanza kuizungumza, tayari tumeshazungumza. Nyota mwingine ambaye tunakwenda kumwangalia hapa ni Aime Tendeng. Aime Tendeng huyu ni MVP wa Senegal misimu miwili nyuma. Na aliwahi pia kuhitajika na klabu ya Simba Sports, lakini Hilali wakaweka fedha nyingi zaidi, jambo ambalo lilifanya washindwe Simba kuendelea kusalia kuhitaji huduma ya nyota huyu, na akaenda kujiunga na Hilali. Ni nyota ambaye ana spidi, ni nyota ambaye creativity level pia iko juu, lakini pia yuko aggressive, ana nguvu ya kutosha, yani physical battle. Ni mchezaji ambaye amekuwa akiwini kwa kiwango cha kuridhisha. Kwa hiyo Aime Tendeng ni nyota mwingine ambaye yupo katika rada za Azam FC. Sasa hii combination najaribu kuiangalia hapa katika Azam. Ukiangalia Azam tuashumu inashambulia kwenda huku, Azam inakwenda huku. Ukiangalia safu yao ya ulinzi ambayo tutaachana nayo, safu yao ya kiungo ambayo tutaachana nayo, twende tukamwangalia Jean Florent Ibenge ambaye amekuwa akicheza katika mfumo huu. Hapa tunakwenda kuangalia left side Chama. Chama anaweza kutokea upande mmoja, lakini huku kwa Chama pia anaweza kucheza Mzamiru. Mzamir Yasir anaweza kucheza pia katika ile eneo. Hapa katikati una Faisal Salum ambaye mpaka sasa mpaka sasa inaonekana bado ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Azam FC, na hii project imeonekana ameifurahia Faisal kwa maana ya wachezaji ambao wanaletwa ndani ya Azam. Lakini tukija upande mwingine huku tunakwenda kumuona Aime Tendeng. Aime Tendeng. Yes, tunakwenda kumuona Aime Tendeng katika hili eneo. Kama haitoshi ndio upande ambao pia anaweza kucheza Abdul Sopu. Yes, kwa hiyo hii ndio laini yao ya viungo wa kushambulia. Hawa wote ni viungo wenye ubora wa hali ya juu. Hapa mbele ambaye atasimama ni Jefte Kitambala. Jefte Kitambala, lakini yupo striker mwingine ambaye Azam wanamhitaji, lakini bado haijawa na urasmi wa kuileta hapa. Yaani urasmi wa kujadili tu hapa bado haijafika kwa sasa, tunaiweka pembeni kwanza. Lakini Jefte Kitambala so far ndiye ambaye ana lead katika ile nafasi ya kuweza kuwa mshambuliaji wa mwisho katika kikosi cha Azam. Ukiangalia hili booster katika hili eneo, kabla ya kwenda kuangalia huku nyuma, katika eneo hili, hii ni timu hatari kweli kweli. Ni timu ambayo ina wachezaji wenye ubunifu wa hali ya juu, creativity ya Aime Tendeng, creativity ya Faisal, creativity ya Chama, creativity ya Mzamiru, uwezo wa kuscore wa Jefte Kitambala Bola. Unaenda kuiona Azam FC hatari katika kampeni ya msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Na ndio maana huwa anasema kuna bomu zito linatengenezwa kule Azam Complex. Hapo tumezungumzia katika hili eneo, lakini katika safu ya ulinzi huku nyuma pia Azam ipo sokoni, wanaendelea kutafuta walinzi wakati wenye ubora. Miongoni mwa nyota ambao wanatajwa, hii inaizungumzia tu, lakini pia yenyewe haikuwa na urasmi sana wa kuileta hapa, ni Helton Kayembe, mlinzi wakati wa kikosi cha Aigles Noir kutoka kule DR Congo, naye anazungumzwa kukaa katika hili eneo kwa maana ya mlinzi wa kati. Bado wanaendelea kutafuta nyota wengine, lakini so far mpaka sasa hivi kwa hawa wanaohusishwa, hii Azam unaipima vipi? Wewe katika comment section unaweza ukasema kwamba unaiona Azam ya namna gani katika kampeni ya msimu ujao, endapo hawa wote watakuwa wameingia na wana mazingira mazuri ya kuingia ndani ya kikosi hiki Cha Azam FC. Kwa mtazamo wako, unaiona Azam FC ikikamilisha malengo yao mawili ambayo wanaitaka makubwa, kwa maana ya kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kufika angalau group stage katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika? Katika comment section hapo weka mtazamo wako. Hii ni Mzinga Sports.